Naam, turudie taarifa zetu katika maeneo ya pwani ambapo viongozi wa kidini pamoja na wafanyabiashara kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali kuboresha uchumi ambao umesababisha gharama ya maisha kupanda.
Roba Liban na taarifa hiyo.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo viongozi wa kidini sawia na wafanyabiashara kwa sauti moja sasa wanaitaka serikali kuanza kuboresha uchumi ambao umezorota kwa sasa.
Ni hamu yetu sisi makanisa tukiwauliza wabunge pamoja na baraza zima la mawaziri ambalo limekwisha teuliwa, wakati ndiyo sasa, kazi ianze sasa. Wale wabunge ambao wamechaguliwa, tumewachagua nyanjani na katika maeneo bunge, waanze kazi kwa sababu ni hamu yetu. Zile ahadi ambazo mulitupatia, ahadi za kufufua uchumi, ahadi za kufufua utalii, ahadi za kuboresha afya.
Mnajua kabisa ya kwamba uchumi hapa Kenya umezorota sana, umekuwa chini kupitia corona COVID-19 imesababisha uchumi usambaratika. Saa hii hakuna kitu ambacho kinaweza kuendelea kwa sababu ya uchumi ambao umezorota sana.
Utalii waweze kurudi. Biashara zetu ziliathirika sana kutoka corona, tukaingia hapo siasa, na hivi sasa vile tumemaliza, tunaomba kuwe na utulivu, tumalize mambo ya siasa, tumalize mambo ya ukabila, tufanye biashara, ndio nchi yetu Malindi iweze kurudi kama kitambo.
Viongozi hao pamoja na wafanyabiashara katika kaunti hii wanaitaka bunge la kitaifa kuanza kuwapiga msasa baraza la mawaziri ambao wamechaguliwa siku mbili zilizopita na Rais William Ruto.
Wabunge pale bungeni wawapige msasa mawaziri. Wale wabunge ambao wamechaguliwa, tumewachagua nyanjani na katika maeneo bunge, waanze kazi kwa sababu ni hamu yetu. Kwa mara ya kwanza tunaona ya kwamba Kwale ikiwa na waziri.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.